Lo-debari ndipo mahali alipoishi Mefiboshethi kabla ya kuitwa kule ikulu. Sehemu ambazo zimekatiwa tamaa na watu. Hiyo haikuwa ni sababu. Kwa hiyo Lo-debari ni sehemu ya upweke, ni sehemu ya kusahaulika, ni sehemu yenye hofu. Unajua wakati ule pamoja na kwamba aliitwa, lakini kabla ya hapo alikuwa anakaa na hofu. Yamkini Daudi atatafuta watu wa Sauli waliobaki, kwa sababu alikuwa ni adui wa Sauli. Kwa hiyo yamkini anaweza akatafuta waliobaki wanimalize. Nakumbuka wakati anaitwa, hakuambiwa anaitiwa nini. Akaambiwa unaitwa na mfalme. Akafika pale kwa unyenyekevu mkubwa. Anasema mimi ni mbwa mfu. Mungu atusaidie sana. Ni sehemu ya aibu. Kumbuka mtu ametoka sehemu nzuri, ghafla yuko chini. Ni aibu. Ni sehemu ya aibu. Lo-debari hiyo ni sehemu yenye historia mbaya. Mungu atusaidie sana. Nataka nikuulize, je, unahisi kwamba Mungu amekusahau? Lakini neno la Mungu linasema, yani sitakusahau. Tumechorwa. Watu wanapita kwenye maisha ambayo anasalitiwa, kweli anaachwa. Hata kama ni mtu mzima, unakuta ni mtu mzima lakini amesalitiwa, ameachwa, anaishi na ile majeraha maisha na maisha. Unaishi hivyo. Hayo ni maisha ya Lo-debari, achana nayo. Angalia mbele. Haleluya. Unaishi maisha ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa. Umekata tamaa, mtu wa Mungu. Wako watu wamekata tamaa, wako kanisani lakini wamekata tamaa. Lakini neno la Mungu linasema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Haleluya.